Wewe na MC Pilipili, maana nimesikia MC Pilipili akishare historia yenu, namna ambavyo wewe ni miongoni mwa watu ambao walimwachisha yeye kazi ya ualimu ili aje afanye kazi ya MC.
Yeah.
Pili, nikupongeze, wewe ni miongoni mwa MC ambao uliamua kuchagua kazi ya MC na kuacha kazi nyingine na kuifanya kazi ya MC kuendesha maisha.
Yes.
Uliwezaje kwenye hilo na kipi kilikupa imani ya kwamba unaweza ukaacha mshahara kila mwezi ukaja kutafuta hela ambayo huna uhakika utaipata ama hutoipata?
Okay, kwanza mimi nilikuwa natafuta uhuru. Uhuru wa muda, uhuru wa fedha, lakini pia uhuru wa mambo yangu binafsi. Sikuwa napenda sana nikitaka kusafiri tu niweze kuulizwa, kuomba ruhusa. Lakini pia cha pili mimi nafanya kazi benki. Benki bwana, changamoto yake ni kwamba unakuwa na access na taarifa za wateja. Sasa unaangalia akaunti ya mteja, kuna credit, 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 maana yake ameweka, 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 afu ametoa mara moja, afu ameweka tena, ameweka tena. Mimi nikiangalia akaunti yangu ya mshahara imewekwa mara moja tu. Baada hapo kutoa, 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 kutoa. Sasa kwani hawa wanafanyaje? Kwa hiyo hiyo pia ilinipelekea kwamba nitafute huo uhuru na nashukuru Mwenyezi Mungu nimeupata na naendelea kupambana zaidi. Lakini cha pili ni passion. Mimi na passion sana na mambo ya events, kuongea mbele ya watu, kufundisha watu. Kwa hiyo nilikuwa naona ili niweze kutumika zaidi kwa viwango hivyo vikubwa vya ubora, ni lazima nipunguze mzigo wa benki, mzigo wa kazi ya kuajiriwa ili niweze kwenda kujikita. Na ndicho ambacho nilimsaidia hata Pilipili kwamba kama unataka kupanuka, kufanya vitu kwa mapana yake makubwa, kuwa na uhuru, basi inabidi uachie hichi kimoja ambacho ni cha ajira. Na ilimsaidia kwa sababu alikuwa anatoka Dodoma kuja Dar es Salaam, anatoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Sasa alikuwa anapata shida sana. Nikamwambia kwa nini usiache? Hakuniamini mara ya kwanza kwa sababu ilikuwa ni changamoto. Kwa muda wote ambao amekuwa kazini na sasa unamwambia aache kazi yake alafu aende kama ulivyosema kwamba kwa kitu ambacho huna uhakika nacho, ilikuwa changamoto. Lakini baadaye akaja akajitegemea na mpaka sasa anafanya vizuri zaidi.
Sasa uliacha mshahara wa shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 1,100,000 na kama 50,000 kipindi hicho.
Ambapo na kwenye kazi ya MC ulikuwa kwenye kazi za kwanza mwanzoni ulikuwa na uwezo kulipa mpaka kiasi gani?
Sasa UMC nimeanza muda mrefu. Sisi tumeanza tulikuwa tunalipwa 200,000, 250,000, lakini kwa sababu
Kwa hiyo uliacha milioni 1 kwa ajili ya 200,000.
lakini kwa sababu sasa unajua 200,000 kwa event moja ujue, na unafanya event ngapi?
Kwa mwezi unaweza kufanya 3 4.
3, 4, 6, na inategemea kwa sababu haitabiriki.
Okay.
Yeah.
Inaweza ikawa kustajabisha. Uliambiwa uache kazi.
Yeah.
Ulikuwa ukaacha kazi ya mshahara wa kiasi gani kwa sababu ulikuwa ni mwalimu?
Mimi kipindi hicho nilikuwa nalipwa 150,000.
Kweli.
Nilikuwa nalipwa 150,000 hapo DST Jubilee High School, na hiyo 150,000 ilikuwa ni lazima itaisha tu kabla ya mwisho wa mwezi. Yaani ikifika tarehe 20, 20 na ilikuwa haiendi vizuri. Na mimi kwa sababu mara nyingi unajua nilipopata kazi ndio kipindi ambacho babangu pia alikuwa amefariki. Kwa hiyo nilikuwa naendesha maisha yangu alafu naendesha maisha ya familia yote. Kwa hiyo mzigo ulikuwa mkubwa, ndio maana hata kuacha kule kwa Ruvanda alivyokuwa ananiambia kwamba inabidi niache, yani nilikuwa najivuta sana kwa sababu yani mimi uamuzi nitakaochukua yani umebeba mimi alafu nimebeba na watu wengine wengi. Kwa hiyo aliniambia sasa, kama wewe unaona mshahara umekushika sana, wewe acha kazi alafu tumia imani yangu, mimi nitakuwa nakulipa wewe 150,000.
No.
Kama hutopata kazi. Umeona eh? Kwa hiyo akasema sasa hivi wewe tembelea imani yangu mimi. Kwa hiyo mimi ilivyofika mwezi wa 10 ambao ndio nilikuwa nilipanga sasa tuache tuliokubaliana naye shuleni, tukaongezwa mshahara. Niliongezwa laki, amini 50,000. Kwa hiyo nika ambao napokea 200,000.
Ikawa 200,000.
Na 50,000 ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu si ile si haunayo. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo nilipofika hicho kipindi ilibidi niache kuwasiliana naye kwa sababu atanikazia, bwana hii umesema unaacha. Lakini nilipofika mwisho akaja akaniambia tena, bwana inabidi uchukue hatua. Kwa hiyo nilichukua hatua nikaacha, nikaja Dar es Salaam.
Sorry, ilikuwa mwaka gani kipindi hicho?
Ilikuwa 2010, 2010, 2011.
Okay.
Okay.
Familia yako ilichukuliaje baada ya kuacha sasa kazi?
Familia kwanza, watu wengi hawakukubali kwa sababu, na ndio maana unajua ndoto inapokuwa ndoto au kwenye sehemu fulani ambayo unaienda, it's a dream, kwa sababu ni kitu ambacho unaota wewe mwenyewe. Kwa hivyo mimi watu wengi sana, hata marehemu mama yangu mwenyewe kwa sababu ya upendo wake wa kimama hakukubali, hakuwa tayari mwanzoni. Kwa hiyo akasema, no, utaenda huko utafanyaje? Ukienda utashindwa. Na hata marafiki wengi walisema kwamba hutoweza. Lakini mara nyingi mimi nilijitahidi kwamba maisha ya kwako ni ya kwako mwenyewe. Umeona? Kwa hivyo watu wengine wanaweza wakawa wanaona kitu kingine, ila wewe unachokiona hasa. Kwa hivyo mimi Kwa sababu huyu Luvanda aliniambia, bwana wewe ukienda ukija you'll make it. Na hata sasa hivi unaona unawasaidia ndugu zako, unawasaidia marafiki zako kwa tabu, lakini utapata uhuru zaidi, tutaweza kuwasaidia kwa furaha zaidi. So mwanzoni sikukubali. Na hata nilivyotoka ile mwezi wa kwanza nilibaki kidogo sana nianze kujutia kwamba sasa ziko wapi kazi zenyewe, ziko wapi? Lakini mara nyingi na niliona kwamba passion, ukiwa na passion na kile unachokipenda ni kwamba kinaendelea kukua taratibu. Kwa hivyo baadaye marehemu mama yangu nilipompandisha ndege kwa mara ya kwanza kwenda naye Zanzibar, nikampandisha ndege tena nikaenda naye Mwanza, akaanza kusema mwanangu, sasa ndo nimeelewa. Kwa hiyo hatua yoyote unayoichukua sasa hivi unaweza usione, lakini give it a time. Yani chukua muda, itachukua muda fulani alafu itakuja itatokea. Kwa hivyo kwa huyu Luvanda mara nyingi mimi ndo namuona ni game changer, ni mtu ambaye alionyesha, aliweka tasnia, aliipa thamani, alafu aliifanya ikawa ni kazi ya celebrity. Unajua kabla ya yeye labda na kuniinua mimi kidogo, kazi ya UMC ilikuwa ni kama fundi cherehani au kama mama ntilie, kama ambao, yani kama mtu wa kawaida, I mean, kazi, lakini yeye aliweka vile kufuatilia kuvaa
Ilikuwa kama kibeo hivi, unaweza kufanya kazi nyingine afu ukaja ukapiga tu.
naam. Yani mtu anasema bana, mimi ni mwalimu, nikitoka kazini nitajitahidi, nitawahi, nitakuja, au anaweza akaja kuendeshea na nguo zile zile alizovaa kazini, lakini ile kazi moja tu, yani huyu ndo alikuwa wa kwanza. Yani ile bwana, naacha kazi hii nafanya hii peke yake. Kwa hiyo hata watu wengine wengi hawakuweza kufanya hivyo, ila baada ya yeye na mimi akaniachisha, tukaanza kutoka kusema. Hiyo ndio imefanya sasa hivi vijana ambao hawajaanza kazi lakini anakuwa na ndoto kwamba nataka kuwa nini na nini, lakini pia nataka kuwa MC, nataka kuwa kama wewe, nataka kuwa nani Romo. Na nafikiri ndio kitu ambacho kimemweka juu kwa muda mrefu.
Sawa, ni vijana gani wengine ambao umewashika mkono na unajivunia na wanafanya vizuri kupitia kwenye hii fani?
Oh, vijana wako wengi sana. Kuna vijana zaidi ya 40 sasa hivi wako kwenye soko and they're doing great. Naweza nikaanza kuwataja alafu wengine wakajisikia vibaya kwani hawajatajwa kwa sababu hivi ni vyombo vikubwa, lakini ukimwachilia Pilipili kuna kijana anaitwa MC Mpelembwa Peter, na mkuu wa kijana Warioba, MC Warioba. Tulienda chuoni kipindi hicho nilikuwa na masemina ya kufundisha vyuo na akawa inspired. Ametoka tu chuo akajiunga moja kwa moja, sasa anafanya vizuri. Kuna rafiki yangu Eric Mchome pia, kwa sehemu kubwa sana kabla ya kuacha kazi alinifuata na akaniambia kwamba mimi nataka niingie full time kwenye UMC. Sasa hivi naye anafanya vizuri. Rafiki yangu Garabi pia, kuna moja ya interview zake aliwahi pia kutaja kwamba wakati watu ambao wamemuinspire sana, mimi ni mojawapo, lakini wako wengi mno ambao hata hawajaja kwangu, lakini wanafanya vizuri. Kuna kijana anaitwa MC Lubango pia anafanya vizuri sana. Wako wengi mno, nikiwataja inawezekana muda hautoshi, lakini there are so many, so many, more than 40 students who are doing so well.
Bwana, mimi naitwa Mchaga OG, shout out to Vodacom ambao wametupa nguvu kabisa ya kuweza kulifanikisha hili. Sasa Vodacom wanakupa uwezo wewe wa kuimiliki dunia na kuifanya kuwa kama kijiji kidogo. Vodacom wanakupa uwezo wa kuweza kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, pamoja na Burundi, au sio bwana? Ukitaka kulipia ada, ukitaka kulipia bill, ama ukitaka kutuma pesa kwa wale uwapendao, unaweza ukafanya hivyo kutumia mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa. Cha kufanya sasa, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, nyota 150 nyota 00 nyota alama ya reli, then bonyeza chagua kimataifa kwa ajili ya kuweza kutuma pesa kwa wale wapendao kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Vodacom, kazi ni kwako, pamoja tunaweza.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, Pamoja tunaweza.